Mtazamaji, karibu kwenye Spoti Leo, mahali pekee ambapo unaweza ukapata habari kemkem za kimichezo kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Pasco Mwele, ninayekuletea habari hizi kemkem ambazo bila shaka utazifurahia kwa sababu ni za moto moto, au sio? Taarifa ikufikia ya kuwa mkutano uliokuwa unamuhusu mzee Hamisi Kilomoni na waandishi wa habari uliokuwa ufanyike nyumbani kwake umezuiliwa na jeshi la polisi kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kutokuwa na kibali cha mkusanyiko huo, pamoja na mzee mwenyewe kujitetea na kuona kwamba hana haja ya kuitisha au kutafuta kibali maana ni nyumbani kwake, lakini bado polisi hawakuona kama kuna haja ya kumwacha mzee huyo abakie mahali pale. Badala yake walimchukua moja kwa moja hadi kwenye kituo cha polisi cha Oyster Bay ambapo alifika na kutoa maelekezo ama maelezo kadhaa juu ya kile alichokuwa anatarajia kukifanya, na mara baada ya maelezo yale alitoka tena kwenye kamera za waandishi wa habari na kuanza kuzungumza, ambapo aliweka wazi kuwa mkutano huo ameuahirisha hadi wakati mwingine, na utakumbuka kabisa ni kile ambacho kinaendelea baina yake yeye mzee Kilomoni na uongozi ama na klabu yake ya Simba. Na utakumbuka stori kubwa ilikuwa ni namna ambavyo mzee huyu alikuwa anatuhumiwa kuwa astahili kuzungumza mambo yoyote yanayohusu Simba, maana yeye si tena mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Simba. Lakini pia utafahamu kabisa kwamba stori kubwa ilikuwa ni yeye kung'ang'ania hati, ambapo hadi alibatizwa jina la mzee wa hati. Taarifa ni kwamba mkutano huu ambao bila shaka ulikuwa pia ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Simba dhidi yake yeye, na tunafahamu kabisa kwamba alisha alert kwamba anakwenda kutoa msumari wa moto au kupiga msumari wa moto. Basi msumari wa moto huo umeahirishwa hadi wakati mwingine, na utakumbuka kuwa ni siku moja tu baada ya waziri mwenye dhamana ya michezo, habari na utamaduni, namzungumzia Harrison Mwakyembe, ya kutoa angalizo na maelekezo rasmi ya kwamba mwenye uwezo wa kumiliki timu yake mwenyewe na afanye hivyo kama anaona hawezi kufuata utaratibu wa uwekezaji ndani ya klabu ya wanachama unaotaka asilimia 49 ya hisa igawanywe kwa wawekezaji watatu. Waziri Mwakyembe aliyasema hayo wakati akipokea taarifa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika mashindano ya AFCON yaliyokuwa yanafanyika kule Misri. Ebana, huu ni mwendelezo ambao bila shaka taarifa yake tutajua nini ambacho mwisho wake kinakwenda kutokea. Wakati hayo yakiendelea juu ya Kilomoni na Simba bana, taarifa ikufikie kwamba kwa upande wao maasimu wao wa karibu kabisa, naizungumzia Dar es Salaam Yanga Afrika, wao bwana, maandalizi yanaendelea, maandalizi kem kem ya wiki ya wananchi yanaendelea, ambapo tunafahamu kabisa kwamba ujio wa timu ambayo itakuja kucheza katika kilele cha maadhimisho haya ama kilele cha wiki hii ni Kariobangi Sharks, ambapo taarifa ni kwamba klabu hiyo itafika nchini tarehe 2 mwezi wa 8 tayari kabisa kujiandaa na mchezo huu ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo tutashuhudia Kariobangi Sharks, mabingwa hawa wa SportPesa, na utakumbuka wametoka kukinukisha dhidi ya Everton na kuwaduaza wazungu katika ardhi yao, au sio? Kwa hivyo bila shaka ni kipimo tosha kabisa cha klabu hiyo wakati huu ambapo inanoa mitambo yake kwa ajili ya mashindano kadha wa kadha ambayo itashiriki msimu huu. Maandalizi yanaenda vizuri, na mwisho wa siku, kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye kamati ya hamasa, ni kwamba tarehe 28 watazindua rasmi wiki hiyo ambapo itafanyika uzinduzi huo utafanyika kule katika visiwa vya Zanzibar. Hayo ndiyo ambayo yanaendelea katika vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga, wakati huku fukuto linaendelea, huku wiki ya wananchi maandalizi yake yanaendelea. Tusubiri kuona mwisho wake utakuwaje. Lakini pia taarifa ikufikie ya kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars maandalizi yake katika mchezo wa Kenya ambayo yatafanyika pale katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tarehe 28 yanaendelea vizuri, ambapo tunafahamu mashindano haya au mchezo huu ni katika kutafuta kufuzu katika mashindano ya CHAN, kwa maana wachezaji wanaocheza ligi za ndani mwa Afrika. Ebana, taarifa ni kwamba wachezaji waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya Simba Sports Club kule South Africa tayari wametia timu na mwisho wa siku ushindi unahitajika. Kocha mkuu ama kocha wa muda wa timu hii, namzungumzia Etienne Ndayiragije, yeye mwenyewe amejinasibu na kusema kuwa tayari anaandaa mbinu za kuwakabili wa Kenya.
Maana anafahamu kabisa shughuli yao na namna ambavyo wanaweza wakaja katika hali ya kutaka matokeo nyumbani bana. Hiyo ndo taarifa ambayo inaendelea kutrendi kabisa katika ardhi ya Tanzania na viunga vyake. Lakini mkoani Kilimanjaro bana, habari njema ni kwamba timu ya Polisi Tanzania ambayo imepanda daraja msimu huu, maana baada ya miaka kadhaa kupita, basi maskani yake ni Moshi mjini mkoani Kilimanjaro. Taarifa ni kwamba kwa wachezaji wote wenye umri chini ya miaka 20 na 17, shughuli kubwa itakuwepo pale katika viwanja vya chuo cha polisi katika kutafuta vipaji vyenye umri huo. Kwa wewe ambaye ni mwanasoka na unahisi kabisa kwamba unao uwezo wa kuonyesha katika jukwaa la wapenda soka, basi mfika pale ukaonyesha kipaji chako, na kama utapata nafasi basi unaweza kujiunga ama kujisajili ama kusajiliwa katika klabu hiyo ya Polisi Tanzania. Wanatafuta wachezaji wa under 20 lakini pia under 17. Mfika pale ukakinukishe na ukaonyeshe uwezo wako ambao bila shaka ukiutoa ama ukiuonyesha, basi ile ndoto yako ya muda mrefu ya kufika mbali kisoka itatimia. Hizo ndizo ambazo tumekuandalia hapa hapa kwenye Sport Leo, na zaidi sana endelea kuwa pamoja nasi, na unachotakiwa kufanya ni kusubscribe page hii, lakini pia kubonyeza kwenye notification katika ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zile ambazo ni za moto zikakufikia wewe popote pale ulipo. Jina langu ni Pasco Mwele PM, hadi wakati mwingine, saa nyingine, cheers.